Tuko Mary Mary Kijichi, tukutana moja kati ya husika mwenye Mary Mary yake hapa, tutazungumza naye maadamu hapa atueleze, atajitambulisha pia na nyinyi mkapata kumfahamu. Habari yako madam?
Nzuri tu, niko poa.
Poa. Jitambulishe wananchi wakufahamu.
Naitwa Mary.
Okay.
Ndio mmiliki wa hapa.
Ala. Kumbe hii Mary Mary imetokana jina lako.
Yeah.
Sahihi kabisa. Ni muda mfupi sana tuanze kuisikia Mary Mary kupitia mitandao pia, mara press, mara performance za wasanii pia. Pengine mmeamua kuwa support wasanii kwa namna gani ndio maana wanakuja kuperform kupitia hapa?
Kufanya nao biashara na wao wajiingizie kipato kidogo na mimi nipate hivyo, na kikubwa napenda kutoa burudani kwa watu wa Kijichi. Nimeamua kuwapa burudani tu.
Nikisema watu wa Kijichi, kuna watu wanatoka zao Masaki wanahitaji benki hizo.
Sawa, wanatoka Masaki, lakini unajua watu wengi wanapenda kuwekeza huko baa kubwa Masaki, Mikocheni, Sinza, lakini huku kanda ya Temeke Temeke kama huku Kijichi hawajakumbuka sana. Kwa hiyo mimi nimeona niwakumbuke.
Na kitu gani kitakuwa ni cha utofauti kutoka kwenye kumbi zingine ambazo wanaweza kupata muziki kama hapa?
Kitu cha utofauti ni kwamba watarajie kila weekend kutakuwa na msanii, tena msanii mkubwa.
Kwa nini leo mmeamua wewe Gigy Money?
Yeah, nampenda Gigy Money, yuko vizuri, anajua.
Hapa katikati kuna mambo yalitokea tokea mengi, bado mkao upande wake.
Anajua sana. Yeah, mtu ukimpenda hata afanye nini utakuwa pamoja naye.
Sahihi kabisa. Na ilikuwa ni selective ya wewe au ni management kumchaguaje Gigy Money?
Ni mimi mwenyewe nampenda sana.
Naamua support kama mwanamke.
Sipendi alie, sipendi aumie, nampenda.
Okay, madam hongera sana kwa kiota hichi kikubwa, na tunaona wewe na DJ Feru ni mtu na dada yake au mtu na mdogo wake. Feru ni DJ wa Clouds FM, ana muda mrefu sana yuko pale anafanya muziki, na wewe una kiota kikubwa kama hichi. Labda mekanizmu hii mnaichukulia vipi?
Yeye ni mdogo wangu na ana experience sana na hivi vitu. Kwa hiyo ndio maana majukumu mengi nimemwachia yeye.
Kuna tetesi kwamba wakati anaanza muziki mlikuwa mnamzuia kidogo kwa sababu masuala ya kidini kule Zanzibar, lakini leo amekuwa DJ na wewe umefungua club. Huoni kama imekuwa ugumu kidogo?
Hapana, ni kwenye kutafuta. Hata na wazazi wanatoa baraka kwa sababu wanajua tuna hustle.
Okay, surprise nyingine labda kwa msimu wa sikukuu ambazo umeziandaa na mbele na vitu kama hivyo, ndio kwanza mnafungua ukurasa huu mkubwa kabisa. Labda kwa wakati mwingine kuanzia tarehe 24 na kuendelea, vibe ni zipi ambazo mmeziandaa?
Surprise ni nyingi. Yaani watarajie wasanii wakubwa wengi watakuwa hapa.
Asante sana.
Na sio sikukuu tu peke yake. Sisi kwenye klabu yetu wategemee kila siku itakuwa ni sikukuu. Kila mwezi utakuwa ni sikukuu.
Labda umeanza na Kijichi hapa, labda pengine una target ya kufungua sehemu nyingine tena kuachana hapa?
Kuna Sinza na Kimara.
Na pia Watanzania wanahitaji kufahamu kwamba mpaka sasa mmetoa nafasi ngapi kwa vijana, ni idadi gani ya ajira ambayo mmeitoa hapa?
Ajira hapa tumetoa ni kubwa. Kuna zaidi ya wafanyakazi 30.
Asante sana.
Sawa, Feru, unataka kuzungumzia pia kwenye show. Madam usiondoke pia. Yeah, kwa sababu amezungumza swala la familia, labda kuna lipi la kuzungumza hapo?
Yeah. Yeah. Mimi napenda kwanza support ambayo tunaonyeshana kama familia. Nashukuru pia dadangu ananionyesha upendo wa kutosha. Ninafurahi tu kwa naye kunisupport kwa kitu chochote kile, nafurahi pia.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Mimi na kwa sababu wananchi washajua kama hii ni familia na hapa ni Mereri, sehemu ambayo wasanii wanaweza kuja kuperform.
Yeah. Yeah.
Feru, utajigawa vipi kuhakikisha leo amekuja Gigi, kesho Nandy asiumie? Kwa nini DJ Feru anapiga pale leo ameitwa Nandy kwenye show, kesho kuta Nandy anakuja apati show labda kama hii?
Tutajua kubalance, tuta balance tu kwa sababu leo tumemwita Gigi, kesho kutwa tunaweza tukamwita Nandy vile vile. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tutafanya mzunguko ni rotation kwa sababu mwezi una wiki 4, si ndivyo? Na wiki 4 hizo bado kuna siku 8 pia ambazo tunaweza tukazifanyia show pia. Kwa hiyo msanii yote anaweza akaja.
Sahihi kabisa.
Yani tutegemee chochote, yani kuanzia tumeanza na Baddest unajua.
Yeah.
Tumekuja na Gigi, next week kuna msanii mwingine anakuja pia.
Inasemekana kuna kipindi kama Kings Music hapo alitakuwa kufanya show mambo yakabadilika hivi.
Unajua kila kitu ni mambo ya nani tu ya management na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya management, kwa hiyo management ndo anajua kipi kina.
Madam, mbona kama umekataa
Kings walikuja tarehe 27, walikuja.
kufanya show?
Walikuja wale vijana.
Akaperform.
Alikuja Keituga, yeah. Alikuja Keituga, alikuja Abdu, alikuja Tommy, Vanilla.
Tommy Flame alikuja Manila.
Yeah, walikuja.
Wananchi wakawa wanasema pengine kuna mambo ya kukaa sawa, kinga ya kutokea.
Na ni uongo, alikuja. Wale ni familia yangu pia.
Sahihi kabisa. Sasa tuhakikishe hapa wasanii msimu wa sikukuu kama ulivyosema, surprise zitakuwa nyingi sana. Wananchi pia wana wasanii wao pia huwa wanawahitaji. Unajua ukizungumzia sehemu kama Kijichi, akili haraka haraka tunaweza kupigwa wa singeli ndo sana huko. Umekuja Baddest amechafua Gigi huyu hapa ehe. Kuna Voice katambulishwa juzi Wasafi hapa naye bado mpya mpya vipi?
Watakuja wengi. Watakuja wote. Ni mpangilio tu, yani watarajie burudani.
Na kwenye hizi show huwa zinachagua wasanii ambao wapo kwenye labels kwa sababu Gigy Money na label yake ambayo anajitegemea, Baddest label yake anajitegemea. Vipi labda kwa wasanii ambao kama kina Ibra, Konde Gang, kina Mac Voice, Next Level, kina Mbosso.
Yoyote ambaye ni msanii ni wa Tanzania. Hata baadaye tutakuja kuangalia hata nje ya Tanzania. Watakuja, hatubagui kwamba eti ni lebo fulani lebo fulani, no. Sisi tunafanya biashara.
Anaitwa Madam Mary.
Okay, DJ Feru, labda watu wanataka kufahamu zaidi kwamba nyie ni ndugu na dada ana sehemu kama hii, wewe ni DJ hapa. Labda vipi kwenye malipo? Hakuna ile kwamba huyu ni dada yangu ngoja nimsamee na nini?
Kwenye malipo, unajua kazi ni kazi na undugu pia upo. Kwa hiyo siwezi kumwacha dada yangu labda anamuita DJ anamlipa milioni wakati mimi naweza kupiga nikachukua hata shilingi 200,000. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu siku ambayo mimi nipo na nakuja napiga, si umeelewa vizuri? Kwa sababu DJ ambaye atachokifanya hapa na mimi nina uwezo wa kufanya hicho hicho. Kwa hiyo kama naona nipo nyumbani, kwa nini nisifanye? Nafanya kumsupport dadangu ile shilingi ile, kama alikuwa na plan ya kutoa laki milioni 1, akitoa 800,000 ile, akitoa 200,000 ile 800,000 itakava vitu vingine. Ile pesa inarudi kwa familia vile vile. Yeah.
Okay, so Feru unapatikana vipi hapa? Wiki ni kubwa, wiki na siku 7.
Yeah. Yeah.
Tunaona sehemu zingine labda kunakuwa kuna karaoke na vitu kama hivyo.
Yeah.
Labda kwa upande wangu wa kwako wewe, ni lini na lini unakuwa unapatikana? Watanzania watafahamu zaidi na mashabiki zako kwa ujumla.
Mimi hapa kila Jumamosi nipo hapa. Ijumaa tunakuwa tuna guest DJ, tunawapa ma DJ tofauti tofauti kwa sababu wasije wakasema Feru yupo pale basi ndio watu nani, tunawapa Ijumaa, tunawapa ma DJ wengine tofauti. Yeah, lakini kuna masuala ya karaoke, kuna ratiba ambazo zinaendelea kila siku.
Watu wengi wanaamini kwamba wewe ni DJ wa kutoka upande wa King Music zaidi. Labda vipi katika kupiga nyimbo za upande mwingine ule, imekaa vipi kwako?
Hii ni kazi, kwa hiyo lazima ni play muziki wote. Yaani siangalii kwamba kwa sababu Ali ni my brother, kwamba nicheze tu nyimbo za Ali nisicheze nyimbo za washikaji wengine, hapana. Mimi Ali ni brother, nitacheza na watu wengine kwa sababu ukiangalia kama Mbosso tuna ushikaji pia tunawasiliana, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema eti kwa sababu nipo kwa Ali basi nani, na Ali pia ni brother, ninamsupport kama brother. Yeah.
Lakini kuna zile za chini kwamba ulioa mara mbili Feru, lakini hatujaelewa mpaka sasa ndoa iliishia wapi?
Hizo ni issue nyingine za nani hizo.
Dada yuko hapa bana, mlimfungisha kijana ndoa karibia mbili. Hatuelewi sasa hivi eh? Dada yuko hapa tusaidie bana.
Hapana.
Hizo ni issue nyingine za familia.
Unajua vitu vya kifamilia, alafu hata chakula unanunua unakula. Ukiona kichungu unatema.
Bana, si burudani bana.
Ya baba.
Shukrani.
Sisi leo tuzungumzie kwanza Club Mary Mary, au sio?
Shukrani sana.
Haina noma.